Nilisema asubuhi kwamba tutaenda kuangalia majukumu ya mume kwa mke tunapoendelea na mafundisho yetu ya kaya na familia. Tunapoanza, naomba tuombe kisha tuanze kuyafunua maandiko. Mtakatifu na Mungu wetu aishie mahali pa juu, tunakushukuru, tunalihimidi jina lako sababu ya wema na fadhili zako Mungu wetu. Asante kwa sababu umeendelea kuzungumza nasi, na leo nainua mikono yangu juu nikiomba kwamba unitumie tu tena kama chombo dhaifu kwa utukufu wa jina lako. Zungumza nasi na uguze mioyo yetu za ndani tunapoendelea kujifundisha toka kwa neno lako Mungu wetu. Tuongoze tunapoanza mpaka tutakapomaliza, katika jina la Yesu tumeomba. Amen. Watu wa Mungu, siku hii ya leo tunaenda kuangalia majukumu ya mwanamume kama vile Biblia inavyotuambia. Kitabu cha Waefeso 5 aya yake ya 25. Neno la Mungu linasema maneno haya. 5 aya 28, kitabu ni cha Waefeso. Neno la Mungu linasema kwamba enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyoipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Watu wa Mungu, mwanaume anachukua nafasi muhimu katika ndoa na hivyo katika neno lake Mungu. Biblia inaposema kwamba yeye mwanaume ampende mke wake, ama inasema enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyoipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Watu wa Mungu, yeye Yesu Kristo, yeye ni kichwa cha kanisa, na hivyo akajitoa nafsi yake ili kwamba aiokoe kanisa. Na hivyo sasa Biblia inasema kwamba waume nao, kwa sababu ni vichwa vya familia, ni vichwa vya nyumba, hivyo watu wa Mungu wapate kuwapenda wake zao ili kwamba wawe kama vile Kristo alivyokuwa akajitoa kwa ajili ya kanisa. Hivyo mwanaume pia unafaa kuhakikisha kwamba upendo wako umewekwa kwa mke wako, umeuweka kwa mke wako wa ujana wako. Aya 28 kitabu ni hicho cha Waefeso 5. Neno la Mungu linasema vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe ajipenda mwenyewe. Watu wa Mungu, ni kweli kwamba yule anayempenda, yule mwanaume anayempenda mke wake anajipenda mwili wake mwenyewe. Maana watu wa Mungu, Biblia inasema kwamba wawili wanapatanishwa wanakuwa kitu kimoja, na hivyo ni mwili mmoja, si wawili tena. Hivyo watu wa Mungu, yule anayependa mke wake anapenda mwili wake, anapenda nafsi yake mwenyewe, na hivyo inampendeza Mungu. Watu wa Mungu mnaosikia sauti hii, hivyo anasema ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Biblia inasema penda jirani yako kama nafsi yako, na hivyo hapa Biblia inasema kwamba mpende mke wako kama vile nafsi yako, na hivyo unapompenda basi umejipenda wewe mwenyewe. Watu wa Mungu, aya 33 anaendelea kutuambia mtumishi wa Mungu Paulo Anapoiandikia kanisa. Biblia inasema, nevertheless let every one of you in particular so love his wife, even as himself, and the wife see that she reverence her husband. Inasema, lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstahi mume wake. Watu wa Mungu, hapa mwanaume anaambiwa ampende mume wake, ampende mke wake, msamahani. Hivyo atakapofanya hivyo, Biblia inasema mke na wewe usikoseshe huyu mwanaume heshima. Huyu mwanaume anahitaji heshima yake. Yeye anapokupenda, anaponyenyekea ili alete familia yake kwa kifua chake, yaani kuwaleta karibu ili wasije wakawa wawili bali mmoja. Watu wa Mungu, ni kweli katika kitabu pia cha Wakolosai, kitabu cha Wakolosai, the book of Colossians 3 verse 19, 3 aya ya 19, neno la Mungu linasema kwamba ninyi waume wapendeni wake zenu, musiwe na uchungu nao. Watu wa Mungu, tunaambiwa kwamba waume wapende wake zao, wasije wakawa na uchungu na wao. Ni makosa watu wa Mungu, yule ambaye ni mwili wako uwe naye uchungu. Na ndiyo maana nataka kuambia wanaume kwamba mke wako ni kitu chema uliyopewa, kama vile tulivyoangalia asubuhi katika kitabu cha Methali 18 aya ya 22 inayosema, apataye mke apata kitu chema. Hivyo kitu chema hiki ni cha kupendwa, sio cha kuonyeshwa uchungu, si cha kupigwa, si mpira upige teke. Hivyo watu wa Mungu, ni mzuri kufahamu. Kipengele cha pili, baada ya kuangalia the husband is to love tenderly and love his wife, tunaenda kuangalia the husband is to honor, praise and please his wife. Ni jukumu la mwanaume kuhakikisha kwamba mke wake ana furaha, mke wake anaheshimiwa, mke wake anatunzwa sawasawa na mapenzi ya Mungu. Biblia inatuambia katika kitabu cha Petero wa kwanza, Petero wa kwanza 3 aya 7, mwanaume anaambiwa maneno haya. 3 aya ya 7, neno la Mungu linasema, kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu na kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Watu wa Mungu, ni kweli kwamba maombi yetu yanaweza kukosa kibali kwa Mungu kama nyumbani hamuna amani. Mnahitaji kuwa na amani katika nyumba zenu, ili kwamba ipate kutimia kwamba huyu mwanaume anapompenda na kumheshimu mke wake, akiishi naye kwa akili kama chombo dhaifu, ndio. Lakini leo nataka kuwaambia, usifikiri huyu mwanamke unamuita mtoto. Unajua, nasikia watu wengine wanasema wanawake ni watoto, na kwa sababu hiyo wanadili na wao kama watoto. Leo wacha niambie wanaume kwamba hawa si watoto, ni watu wazima ambao waliumbwa na wao wana sensi ya sita. Wanapokuwa na hii sensi ya sita, wao wanaweza kumultitask, wanaweza kufanya hata vitu vinne na vifaulu, lakini mwanaume ni one way. Na hivyo hapo lazima uwe mwanaume utumie akili na hekima sana unapodili na mwanamke.
Ingawa hata wanawake wengi katika kabila zile zinazoita wamama kuwa watoto, nimekuja kujua hata wewe unaweza enda kwa boma uulize ni nani yako kwa hii boma, na mama anatoka kwa nyumba anasema hakuna mtu, kwa sababu hakuna mwanaume. Mtu ni mwanaume. Lakini leo wacha niseme kwamba huyu mwanamke ni kwa kuheshimiwa, ni wa kutunzwa vizuri kwa heshima, ili kwamba upendo wa Mungu upate kudhihirika katika boma. Methali 31 aya 28. Methali 31, Methali 31 aya yake ya 28. Neno la Mungu linasema ili kwamba tuelewe kwamba mwanaume anafaa kumheshimu mke, kumpendeza. Sikia vile Biblia inasema. 28 inasema kwamba wanawe huondoka na kumuita Eli, mumewe naye umusifu na kusema. Aya 29, binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote. Watu wa Mungu, hapa mwanaume anasifu huyu mama, watoto wanasifu mama yao, wanasema mama, wewe umebarikiwa. Na mwanaume anasema wewe mke wangu, wa binti za watu wengi wamefanya mazuri, lakini wewe umewapita wote. Hiyo ni mwanaume anayejua kwamba ni jukumu lake kwa kusifu mke wake na kumpendeza sawasawa na mapenzi ya Mungu. Watu wa Mungu, hapa tunaona katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza, kitabu cha Wakorinto wa kwanza 7 aya 33. Wakorinto wa kwanza 7 aya ya 33. 7:33. Neno la Mungu linasema maneno haya: bali yeye aliyeoa hujishughulisha na mambo ya dunia hii, jinsi atakavyopendeza mke wake ama mkewe. Hivyo yeyote ambaye ameoa mke, ni jukumu lako kuhakikisha kwamba umempendeza mke wako. Watu wa Mungu, wanawake wengi wamevumilia waume ambao hawawezi kupendeza wake hawa. Wewe unaenda unakunywa mapungulu, unachanganya na chang'aa, unapoongea unanuka kama choo. Wewe fikiria, wanawake hawa wa kuvumilia. Wewe kama mwanaume, nataka kukwambia unafaa kupendeza mke wako pia katika kila hali, katika usafi, katika jinsi unavyoishi, unavyojibeba. Hata mwanamke anaweza kufurahia mume huyo, sio yule ambaye anatembea analala kwa mtaro, anaenda kubebwa kutoka kwa mtaro. Hivyo mwanaume utakosa heshima yako kama utakuwa uwezi kutunza heshima yako ili ukae na mke huyo kwa heshima zako, ili kwamba jina la Mungu lipase kusifiwa na kuinuliwa. Watu wa Mungu, kipengele cha tatu cha majukumu ya mume nataka kuangalia is to listen to the heed of his wife's wise counsel. Mwanaume ulipewa mwanamke awe msaidizi wako wa kufanana nawe, na hivyo katika ndoa, watu wa Mungu, ni heri kufahamu kwamba huyu mwanamke uliopewa Ni wa kukusaidia ili uelewe hata yenye haungeelewa. Biblia katika kitabu cha Waamuzi, the book of Judges, Waamuzi 13 aya ya 19 mpaka 23. Biblia inasema maneno haya. Biblia inasema familia juu ya familia ya Manoa. Biblia inasema basi Manoa akamtwaa yule mwanambuzi pamoja na sadaka ya unga akamtolea Bwana hapo juu ya mwamba. Huyo malaika akatenda la ajabu. Manoa na mkewe wakaangalia. 20 Biblia inasema kwa maana ikawa mara huo mwali wa moto ulipopaa juu mbinguni kutoka pale madhabahuni, huyo malaika wa Bwana akapaa katika mwali wa moto na madhabahu, naye Manoa na mkewe wakaangalia, wakainama kifudifudi. Lakini malaika 21, lakini malaika wa Bwana hakumtokea Manoa tena wala mkewe. Ndipo Manoa alipojua ya kwamba ndiye malaika wa Bwana. Manoa akamwambia mkewe, hakika yetu tumekufa, tutakufa sisi, kwa sababu tumemuona Mungu. Watu wa Mungu, hapa tunaona Manoa wanaenda na mke wake katika ibada. Nataka kuambia wale wanaume ambao hawaendi kanisa, Biblia inasema Manoa alienda na mke wake katika madhabahu. Hivyo Manoa yeye ndiyo kuhani, na hivyo mwanaume wewe ni kuhani wa boma, na hivyo wewe ndio unafaa kuwa mbele ukiongoza familia yako kwa Mungu. Na iko dhabihu ambazo ni wewe peke yake mwanaume unafaa kuzileta mbele za Bwana. Lakini hapa tunaona yeye Manoa alipoona ni malaika wa Bwana ambaye alikuja na akachukua sadaka, akaona akaogopa na akasema sisi sasa kwisha. Lakini nashukuru Biblia inasema lakini mkewe akamwambia kuwa angepokea sadaka ya kuteketezwa wala sadaka ya unga mikononi mwetu, wala angetuonyesha mambo hayo yote, wala angetuambia mambo kama hayo wakati huu. Watu wa Mungu, huu ni ushauri mwanamke mwenye hekima aliambia Manoa na wasiwasi zake, akamwambia hapana, kama huyu malaika angekuwa wa kutuua basi na angetumaliza, hakuna kitu tungebaki nayo, hata sadaka yetu angeikubali. Manoa akakubaliana na mke wake kwa ushauri aliyompa. Hivyo ni mzuri wakati mzee, wewe kama kuhani mkuu unaandamana na familia yako kwenda kanisani. Ni muhimu sana watu wa Mungu mnaonisikiliza, na hivyo ushauri huu ukamsaidia. Kitabu cha Samueli wa kwanza 25, Samueli wa kwanza 25 aya yake kuanzia ya 9 mpaka aya ya 23, mutaenda mjisomee. Hapa Biblia inasema basi walipofika vijana wake Daudi wakamwambia Nabali sawasawa na maneno hayo yote kwa jina la Daudi, kisha wakanyamaza. Daudi akasema, huyu Daudi ni nani? Na mwana wa Yese ni nani? Siku hizi Kuna watumwa wengi wanaomtoroka kila mtu bwana wake. Basi mimi je, nitwae mkate wangu na maji yangu na machinjo yangu niliyowachinjia hao watu wangu wakatao manyoa kondoo zangu, na kuwapa watu ambao siwajui watokapo wanatoka wapi? Basi vijana wake Daudi wakageuka wakaenda zao, wakarudi nao wakaja wakamwambia sawasawa na maneno hayo yote. Kisha Daudi akawaambia watu wake, haya, jifungeni kila mtu upanga wake. Nao wakajifunga kila mtu upanga wake. Daudi naye akajifunga upanga wake. Nao wakapanda nyuma yake Daudi, wakapata kama watu 400 na watu 200 wakakaa na vyombo vyao. Biblia inaendelea kusema aya 14, lakini kijana mmoja alimpaza habari ya Abigaili mkewe Nabali kusema, tazama, Daudi alituma wajumbe kutoka nyikani waje ili kumsalimu bwana wetu, naye akawatukana. Walakini watu hawa walitutendea mema sana, wala hatukupata dhara, wala sisi hatukupotewa na kitu chochote wakati wote tulipofuatana nao tulipokuwako mavuoni. 16 anasema watu hao walikuwa boma kwetu usiku na mchana, wakati wote tulipokuwa nao tukiwachungia, tukichunga kondoo. 17 anasema basi sasa ujue na kufikiri utakayotenda, kwa sababu yamekusudiwa mabaya juu ya bwana wetu na juu ya nyumba yake yote, kwa kuwa yeye ni mtu asiyefaa kabisa, hata mtu hawezi kusema naye. Ndipo Abigaili akasema haraka, akatwaa mikate 200 na viriba viwili vya divai na kondoo watano waliofanyishwa tayari na vipimo vitano vya bishi na vishada pia vya zabibu na mikate ya tini 200, akavipakia vitu hivi juu ya punda. Watu wa Mungu, huyu ni mwanamke mwenye heshima kuu, mwanamke ambaye alisimama Abigail ili kwamba anusuru familia yake baada ya ujinga kufanywa na mume wake. Biblia inasema yeye huyu mwanaume afai, kwa sababu hata hawezi kukubaliana na mazuri ambayo ametendewa. Watu wa Mungu, wanaume wanafaa kuwaheshimu hawa wake zao, ili wake hawa wawe wenye msaada katika maisha yao, ili wawe wa msaada hata katika ushauri wao, ili waokoe hata familia zao. Hivyo watu wa Mungu, Biblia inatuambia kwamba aliyafanya kwa ujasiri mkubwa na hekima ambayo alipewa na Mungu. Na hivyo watu wa Mungu, siku hii ya leo nataka kuwaambia kwamba mke wako ni wa msaada, na hivyo uwe tayari kusikia usia na ule ushauri ambao unapewa na mke wako. Wengi wamepoteza mali yao, wengi wamefanya mambo ya ajabu kwamba hawataki kuwasikiza wake zao. Wacha leo nikwambie, mke mwema ni yule ambaye anaweza kukushauri na uchukue network hata wakati unaenda kuipoteza. Maana wengi wamekuwa hata wamechukua maloni, hata mashamba yakauzwa kwa sababu hawatafuti ushauri Na hata hizo mali, pesa walizochukua kwa maloni hazijulikani zilitumika namna gani. Hapa huyu mwanamke Abigail, Biblia inasema kwamba yeye Abigail aliposikia maneno hayo alianza kuweka chakula bila kuuliza hata mume wake, ili apeleke kwa hawa watu wa Daudi ambao walihitaji msaada. Biblia inasema juu ya huyu mwanamke, aya ya 20, Biblia inasema, aya ya 19, msamahani hatujasoma. Akawaambia vijana wake, aya tangulieni mbele yangu, angalieni mimi na wafuata. Ila hakumwambia mumewe Nabali. Huyu mwanamke ili anusuru familia yake ilibidi aende bila kumwambia mume wake, sababu angeleta fujo zake na familia iangamie mikononi mwake. Biblia inasema aya 20, ikawa alipokuwa amepanda punda wake na kuteremuka penye sitara ya mlima, tazama, Daudi na watu wake walikuwa wakishuka kumkabili, naye akawakuta. Aya 21 Biblia inasema, basi Daudi alikuwa anasema, hakika ni bure nilivyokuwa nikilinda nyikani yote iliyo nayo mtu huyu, asipotewe na kitu chochote kwa mali yake yote, naye amenilipa mabaya badala ya mema. Mungu naye awafanyie hivyo adui za Daudi, na kusidi nikimwachia katika wote walio wake, hata mtoto mume mmoja kutapopambazuka asubuhi. Watu wa Mungu, hapa Daudi yeye anatoka aangamize, asiwache chochote kilicho na uhai katika boma la Nabali. Lakini mwanamke huyu mwerevu, aya ya 24 Biblia inasema akamwangukia miguuni pake akasema, juu yangu Bwana wangu, juu yangu mimi na uwe uovu. Tafadhali mjakazi wako na anene masikioni mwako, nawe uyasikilize maneno ya mjakazi wako. Mwanamke wa hekima anaenda mbele ya Bwana huyu Daudi kumwambia kwamba mjakazi wako umhesabie ubaya wote ambao unaenda kuangamiza familia yangu, wacha na uhesabiwe pande yangu. Huyo ni mwanamke ambaye ni wa miraba mine, yaani mwanamke wa heshima za hali ya juu. Yeye akaenda na akasema aya yake, sikia vile anasema. Biblia inasema katika aya 23, amesema ndipo hapo Abigaili alipomwona Daudi alifanya haraka kushuka kwa punda yake, akamwangukia Daudi kifulifuli, akainama mpaka chini, akamwangukia miguuni pake kusema, juu yangu makosa yote na uovu yahesabiwe. Aya 25 anasema, wewe usimwangalie huyu mtu asiyefaa, yaani Nabal, kwa maana kama ilivyo jina lake ndivyo alivyo yeye. Watu wa Mungu, kuna watu katika dunia hii walipewa majina mabaya mabaya, kumbe hata majina yanafanana na watu. Hapa huyu mwanamke anasema jina ya mtu huyu ni sawa na ujinga anayofanya. Yaani kuna majina unaweza patia mtoto wako. Ndiyo maana communities wengi hawawezi kupea majina watoto wao, majina ya watu wabaya, watu wenye tabia mbaya, watu wenye kuua, watu wenye hawana heshima. Hawawezi kuita watoto wao, kwa sababu mtu kama alikuwa mchawi hawezi kuitwa mtoto. Mtu kama alikuwa muuaji hawezi kuitwa mtoto. Mtu kama hakuoa hawezi kuitwa mtoto, maana hata huyo mtoto kunawezekana asioe. Kwa hivyo hapa huyu mwanamke anasema kwamba wachana na huyo, kama vile jina lake lilivyo, upumbavu anao. Lakini mimi mjakazi wako sikuwaona hawa vijana wako bwana wangu aliyowatuma. Basi sasa bwana wangu, aisivyo Bwana na isivyo nafsi yako, kwa kuwa Bwana amekuzuia usimwage damu, tena usijilipize kisasi mkononi mwako mwenyewe. Basi sasa adui zako na hao wamtakiao bwana wangu mabaya wawe kama Nabali. Mwanamke anasema, na sasa zawadi hii mjakazi wangu aliyomletea bwana wangu na wapewe vijana wamfuatao bwana wangu. Na kuomba ulisamee kosa lake mjakazi wako, na kuwa kwa hakika Bwana atamfanyia bwana wangu nyumba iliyo imara, kwa sababu bwana wangu anavipiga vita vya Bwana. Tena uovu hautaonekana ndani yako siku zako zote. Mwanamke anatangaza mibaraka, anamwambia Daudi unabii asiyoujua. Biblia inasema, na hata ijapokuwa binadamu angeinuka akuwinde na kuitafuta nafsi yako, hiyo nafsi ya bwana wangu itafungwa katika furusi la uhai pamoja na Bwana Mungu wako, na nafsi za adui zako ndizo atakazozitupa nje kama kutoka kati ya teo. Watu wa Mungu, huyu mwanamke Abigail, Biblia inapomdhihirisha ni ajabu kwamba huyu mwanamke akamconvince Mfalme Daudi asije akainua uangamizi katika familia. Ili nimalizie 33, Biblia inasema tena itakuwa hapo Bwana atakapokuwa amemtendea bwana wangu sawasawa na mema yote aliyoyanena juu yako na kutokwaza juu yako juu ya Israeli kuwako, wala chukizo la moyoni, wala chukizo la moyoni kwa bwana wangu, ama ya kuwa umemwaga damu bure, ama ya kuwa bwana wangu umejilipiza kisasi mwenyewe. Tena hapa Bwana atakapokuwa amemtendea bwana wangu mema, ndipo umkumbuke mjakazi wako. Aya ya 32, naye Daudi akamwambia Abigaili, na ahimidiwe Bwana Mungu wa Israeli ambaye amekuleta hivi leo kunilaki, na ibarikiwe busara yako, na ubarikiwe wewe uliyenizuia hivi leo nisimwage damu wala nisijilipize kisasi kwa mkono wangu mwenyewe. Mwanamke huyu akaokoa jamii yake. Hivyo ushauri kwa wanawake wenye busara unasaidia boma na nyumba ipate kuinuka. Na hivyo hawa wanawake wapewe heshima zao. Hiyo kitabu cha Samueli, kitabu cha Samueli, Biblia inatuambia kitabu cha Samueli wa pili 2, Samueli wa pili 20 aya ya kwanza na aya ya pili. Neno la Mungu linasema maneno haya, aya ya kwanza na aya ya pili. Kitabu ni cha Samueli.
Biblia pia inatokesha mambo haya. Basi ilitukia ya kwamba kulikuwako mtu asiyefaa, jina lake akiitwa Sheba mwana wa Bikri Mbenyamini, naye akapiga tarumbeta akasema, sisi hatuna sehemu katika Daudi, wala hatuna urithi katika mwana wa Yese. Nendeni kila mtu hemani mwake, enyi Israeli. Basi wakapanda watu wote wa Israeli kutoka kumfuata Daudi, wakamfuata Sheba mwana wa Bikri. Lakini watu wa Yuda wakaambatana na mfalme wao toka Jordan hata kufika Yerusalemu. Watu wa Mungu, sitaki kuendelea kusoma andiko hilo. Waweza kupata kwamba kulikuwa na mwanamke mwerevu wa Abeli ambaye yeye aliokoa nafsi ya wale ambao waliambatana na ujumbe mbaya wa huyu mtu asiyefaa ambaye ni Sheba mwana wa Bikri Mbenjamini. Huyu mwanamke yeye ndiye aliyotoa wito watu wakafahamu na kuelewa, ili kwamba uangamivu mkuu usije ukakuja. Watu wa Mungu, ni mzuri kufahamu kwamba neno hili la Mungu linatuambia that wisdom spared a city from destruction. Ukisoma hiyo Samueli wa pili 7:13 mpaka 22 utaona hekima ya huyo ambayo iliokoa mji. Biblia pia inatuonyesha mwanamke aliye pia wa ushauri, mwanamke katika kitabu cha Wafalme wa Pili, kitabu cha Wafalme wa Pili 4 aya 8 mpaka aya yake ya 10. Hiyo tutasoma ninapoelekea kumaliza, kitabu cha Wafalme wa Pili, Second Kings. Biblia inasema 4 aya yake ya 8 mpaka aya ya 10. Biblia inasema hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Sunemu, na huku kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo. Mungu, tunapoendelea, nilikuwa nakisoma kitabu cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili 4 aya yake ya 8 mpaka aya yake ya 10. Biblia inasema hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Sunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia hiyo huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi nimeona ya kuwa mtu huyu apitaye hapa mara kwa mara ni mtakatifu wa Mungu. Watu wa Mungu, hata kuna wakati hawa wamama wanaweza kutusaidia hata kutambua kwamba huyu ni mtu wa Mungu. Wanaweza kutambua hata yale ambayo mwanaume hajawaza. Biblia inasema mwanamke huyu Msunemu, Biblia inasema kwamba yeye alipokuwa huyu mtu wa Mungu akipita kila mara akienda kazi, Biblia inasema kwamba akamshurutisha huyu mtu wa Mungu aingie katika boma yake ili akule pamoja nao.
Biblia inatuambia kwamba alipoendelea kumulisha huyu mtu wa Mungu, ikafika wakati huyu mwanamke akamshauri mume wake kwamba huyu bwana anayepita hapa ni mtu mtakatifu wa Mungu jinsi ninavyomuona. Akamwambia, aya ya 10 Biblia inasema, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia umo na alale. Watu wa Mungu, huyu mwanamke yeye akafanya mpango ya kumjengea mtumishi wa Mungu nyumba, ya kumkaribisha mtu wa Mungu akule katika nyumba yao. Watu wa Mungu, wake hawa ambaye Mungu ametupa ni mibaraka mikubwa kwetu, na si kwetu tu, hata mbele za Mungu. Maana huyu mwanamke alitambua kwamba huyu mtu ni mtu wa Mungu, na huyu mtu anafaa atengenezewe mahali pa kulala katika ukuta, katika nyumba yao, ili anapowatembelea awe na mahali pa kulala. Wanawake hawa kama wengine wanawacha wake zao nyumbani, wanafanya kazi kwengine. Kama mwanamke hawezi kuja kwa hiyo nyumba, kuna uwezekano hata usinunue meza, maana wauni wengi hawajali mambo mingi. Wanawake ni wa muhimu katika boma, na hivyo wanaume tunafaa kuwaheshimu. Pia mnaweza kujisomea kitabu cha Samueli wa pili 14 aya ya kwanza mpaka aya ya 15, mtaona ni nini neno la Mungu linasema. Pia katika kitabu cha Danieli, kitabu cha Danieli 5, kitabu cha Danieli 5 aya yake ya 10 mpaka 12, hiyo tutasoma watu wa Mungu. Kitabu cha Danieli 5, wakati kijana huyu wa Nebukadneza, Biblia inasema maneno haya. Biblia inatuambia maneno haya katika hiyo 10 mpaka 12. Neno la Mungu linasema, Malikia kwa sababu ya maneno ya mfalme na wakuu wake akaingia katika nyumba ya karamu. Malikia akanena akasema, ee mfalme uishi milele, fikira zako zikuvundishe, wala uso wako usibadilike. Aya 11 anasema, yuko na mtu katika ufalme wako ambaye roho wa miungu watakatifu inakaa ndani yake, na katika siku za baba yako nuru na ufahamu na hekima zilionekana ndani yake. Na mfalme Nebukadneza baba yako, na mfalme baba yako akamfanya kuwa mkuu wa waganga na wachawi na Wakalidayo na wanajimu. Kwa kuwa roho njema kupita kiasi na maarifa na ufahamu na uweza wa kufasiri ndoto na kufafanua maneno ya fumbo na kufumbua mafumbo zilionekana katika Danieli huyo ambaye mfalme alimuita Belteshaza. Basi na aitwe Danieli, naye ataonyesha tafsiri. Watu wa Mungu, wakati huyu mfalme Belshaza yeye alipoingia katika, akachukua vyombo vile vyenye vitakatifu vya kutumika katika hekalu vya dhahabu, ambao Nebukadneza alipopiga Yerusalemu akaingia katika hekalu ya Mungu, akachukua zile vikombe na akaenda kukunywa naye pombe na kupata raha ya karamu zao. Biblia inasema mkono ukaonekana umeandika katika ukuta wa ukumbi, andika mene mene tekeli na peresi, ama mene mene tekeli Thelathini ikisema ufalme wako umewekwa katika mizani na umeonekana umepungukiwa. Watu wa Mungu, yule ambaye alishauri kwamba Danieli aitwe ili atoe tafsiri ni yule malikia mzee, mke wa Nebukadneza, ndiye alileta ushauri ili Danieli atafutwe, na hakika akatafutwa na akatoa tafsiri ya ndoto. Hivyo wanawake ni wa muhimu hata katika falme, wanapokuwa wametunzwa vizuri na heshima zao, wanaweza kusaidia hata mambo makubwa ya uangamivu yapate kuzuiliwa. Hapa tunaona Biblia imetuonyesha. Watu wa Mungu, wacha nimalizie maneno ya Yesu katika kitabu cha Mathayo. Mathayo 27:19. Mathayo 27 aya yake ya 19. Neno la Mungu linasema maneno haya. Biblia inasema kwamba na alipokuwa ameketi juu ya kiti cha hukumu, mkewe alimpelekea mjumbe kumwambia, usiwe na neno ya yule mwenye haki, kwa sababu nimeteswa mengi leo katika ndoto kwa ajili yake. Biblia inasema mke wa Pilato ambaye alikuwa Pilato alikuwa na mhukumu Yesu, mke wake akamtumia ujumbe kwenda kumwambia, usimhukumu huyu Yesu, usimhukumu huyu mtu, ni wa haki. Hivyo huyu mwanamke alikuwa na hekima ya kuelewa, na Mungu akamtumia kama anaweza kumwambia bwana wake ili apate kugeuka, asifanye uamuzi ambao utamuingiza katika balaa na hata familia. Hivyo watu wa Mungu, mwanaume amheshimu mke wake na awe mshauri. Na kwa sababu hiyo huyu akumsikiza, akafanya vile alikuwa anataka, vile watu walikuwa wanataka, badala angesimama afanye uamuzi, labda angeokoa nafsi yake. Hivyo watu wa Mungu, ni nini tunasema jioni ya leo? Nataka nimalizie kwamba mwanamke aheshimiwe na awe mshauri wa familia. Hivyo mwanaume, ni jukumu lako kumsikiza mke wako, maana ulipewa akusaidie. Ni wa maana, ni wa maana sana, ili kwamba familia yako ipate kuishi. Wanawake wanafanya kazi nzuri. Pia ni mzuri kuappreciate mke wako kwa kila hali anayoifanya. Na huwa nawaambia watu wa Mungu, kama wewe umeoa mke naye hafanyi kazi, usifikiri kwamba yeye hafanyi kazi, maana wewe unaenda kazi na yeye anakulelea watoto. Yeye anafanya kazi ya nyumbani, anakulindia boma, anakulindia mashamba yako, anafanya kila kitu, na wewe unaenda kazi. Wewe ukirudishwa nyumbani ufanye hiyo majukumu, labda hutayaweza. Kwa hivyo muwapende wake zenu, muwaheshimu, muwape nafasi, pia muwape nafasi ya kuwashauri ili mpate kuokolewa. Pia tumeona kwamba ni heri mwanamke aheshimiwe, mwanaume umheshimu mwanamke, umupendeze mwanamke na umusifu mke wako, kama vile tumeona Suleimani anasema binti za watu wengi wamefanya mambo mazuri, lakini wewe umewapita wote. Watu wa Mungu, nataka nimalizie hapo siku ya leo. Mungu ni mwema ambaye alianzisha ndoa akatupa wake. Hawa wake kwa heshima zote waume tuwatunze, maana ni wa maana katika maisha yetu na hata mbele za Mungu. Mungu atubariki sana katika jina la Yesu. Niruhusu jioni ya leo tena niombe na wewe mahali popote ulipo, na wale walioko ndani ya kanisa mpate kusimama tunapoomba Tunaomba. Mtakatifu na Mungu wetu aishie mahali pa juu, asante kwa sababu umetufundisha leo kwamba wanaume tunafaa kuwaheshimu wake zetu, kuwapenda, kuwapa ushauri, kuwasifu, kuwatetea. Kristo Yesu, simama pamoja nasi, tuelekeze kwenye tunakosea, kwenye tumewakosesha wake zetu, utusamehe na hivyo utuelekeze katika njia nzuri, ili tunapoishi na wao wapate kuwa na furaha na wajenge familia zetu pamoja nasi, ili himaya za familia zetu zipate kuinuka na kubarikiwa. Mungu wa neema zote, umetuonyesha mifano ya wake mashuhuri katika Biblia ambao walisimama kama wanawake wakatetea familia zao. Tunaomba kwamba uwape wanawake pia hekima na heshima, ili kwamba wapate kufanya yale ambayo yanakupendeza Mungu wetu. Siku hii ya leo tunaomba kwamba ulete amani na upendo katika nyumba zetu. Tunaomba kwamba kama kuna wanaume ambao wamepotea, hata wengine wameoaoa ovyo ovyo na kuacha wake zao za ujana na kuwachezea na kuwakejeli, naomba kwamba Kristo Yesu warudishe nyumbani katika heshima na utukufu wa jina lako. Naomba pia kwa ajili ya familia za wale ambao wako na migogoro hapa na pale, naomba mfalme wa amani usimame katika nyumba hizo ili uwape amani. Pia naomba kwa ajili ya watoto wetu ambao pia wengine wamepotoka, hata wengine wameingia katika madawa ya kulevya, wengine wameingia katika ujambazi, na wengine wameingia katika usharati, na wengine katika mambo mengi. Tunaomba Kristo Yesu urudishe watoto wetu kwa familia ambao shetani ametunyang'anya. Kristo Yesu, kwa wema, wape watoto wetu hekima na maarifa, ili kwamba wasimame katika wema wa neno lako na jina lako litatukuzwa. Kuwa nasi katika usiku huu wa leo, hata kesho uturudishe asubuhi, tuendelee kujifundisha kwa kinywa chako, kwa sababu tumeomba kwa unyenyekevu katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu, na kila mtu asema amina.
Bwana, unayafahamu maisha yangu, sina amani moyoni mwangu, nikitafuta furaha kwa wanadamu, hakuna kabisa amani huko, hakuna kabisa amani huko. Bwana, unayafahamu maisha yangu, sina amani moyoni mwangu, nikitafuta furaha kwa wanadamu, hakuna kabisa amani huko, hakuna kabisa amani huko. Bwana, nena nami nifanyeje kuiokoa nafsi yangu mimi, maana hakuna mwingine Yesu anayeweza hili. Bwana, nena nami nifanyeje kuiokoa nafsi yangu mimi, maana hakuna mwingine Yesu anayeweza hili.
Nilidhani wachungaji wao waweza, hata wazee wa kanisa, hata nikawatafuta nao Wakristo. Uchungu ulizidi kuwa mwingi, ni wewe pekee mwenye amani. Nilidhani wachungaji wao waweza, hata wazee wa kanisa, hata nikawatafuta nao Wakristo. Uchungu ulizidi kuwa mwingi, ni wewe pekee mwenye amani. Bwana nena nami, nifanyeje kuiokoa nafsi yangu mimi? Maana hakuna mwingine Yesu anayeweza hili. Bwana nena nami, nifanyeje kuiokoa nafsi yangu mimi? Maana hakuna mwingine Yesu anayeweza hili. Bwana nena nami, nifanyeje kuiokoa nafsi yangu mimi? Maana hakuna mwingine Yesu anayeweza hili. Bwana nena nami, nifanyeje kuiokoa nafsi yangu mimi? Maana hakuna mwingine Yesu anayeweza hili. Bwana nena nami, nifanyeje kuiokoa nafsi yangu mimi?